Mswedi, mimi shujaa na shujaa huwa haogopi kushindwa na wala hakati tamaa, na siwezi kushindwa.
Kwa hiyo unataka kuwa mfalme?
Bila shaka.
Wewe unataka kuwa mfalme? Yaani wewe Barumbe. Wewe Barumbe.
Mlinzi mkuu ndo kashatangaza hivyo, yoyote atakayekubali kuwa mfalme aende akapambane. Kama atafaulu vikwazo vyote, atamuoa mtoto wa mfalme na yeye ndo atakuwa mfalme wa Tambulacheka.
Ila nasikia ni hatari na mitihani yao ni migumu sana, na tangia ameanza mashindano hakuna hata mmoja aliyewahi kufaulu, na ukishindwa adhabu yake ni kifo, na wanazikwa ukiwa hai, unachimbiwa shimo, wanakufukia hivi hivi huku unajiona.
Wenye tamaa ya uongozi lazima tu wataenda, wala hawaogopi kufa. Pole yenu nyinyi, mimi mwenzenu mpenzi wangu wala hana mambo hayo.
Aya jamani, tondokeni.
Kaka. Kaka. Vipi?
Salama tu, vipi wewe?
Safi, na wewe umejinamia tangia natoka kule, nimepita hapa hapa, nimeenda hadi kule, narudi upo tu umejinamia. Kuna shida?
Nayawaza mafanikio.
Mafanikio tena?
Naam.
Mafanikio ya nini?
Ndugu wangu, nadhani unafahamu tuna maisha magumu sana. Tena maisha yetu hayaridhishi kuishi mwanadamu yoyote, lakini kutokana na dhiki tuliokuwa nayo ndio tunaishi hivi. Hivyo basi nimeamua niende katika kinyang'anyiro cha kugombania ufalme Tambulacheka.
Kaka, Tambulacheka? Kaka, hivi hao maneno unaongea ni unaongea mwenyewe au kuna mtu anakuongelesha?
Shida mdogo wangu, ninachoongea kinatoka moyoni mwangu, akilini mwangu, na ninamaanisha.
Kaka, mimi nadhani nasikiaga vizuri historia ya huko kwamba tangia ameanza hayo mambo hakuna hata shujaa mmoja aliyefanikiwa kufaulu, na akiendaga kule taarifa zinazorudi ni za msiba tu. Sasa kaka yangu, ukifa je?
Shida, mimi nafikiri hujui roho yangu, hujui ujasiri wangu, hujui ushujaa wangu. Mimi siogopi kufa kwenye kuiendea mafanikio. Alafu shujaa huwa hafi kama unavyofikiria wewe.
Kaka, hapana. Hapana, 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 mimi siko lazi kwa hilo. Utanisamehe tu kakaangu. Mimi siko lazi.
Ndugu wangu, kushindwa kwa watu haimaanishi kwamba watakosekana washindi.
Kaka, lakini unajua hapa tupo wawili tu, mimi na wewe. Mimi nakutegemea wewe na wewe pia unanitegemea mimi. Kakangu, nikikukuta jambo je huko unakotaka kwenda, mimi nitaishi vipi?
Shida, mimi nafikiri hujui roho yangu.
Kaka, nimesema sitaki, sitoruhusu na sitokubali kuona unaondoka kakaangu. Najua ukienda kivyovyote vile utakufa.
Shida, usitaki kunipanda kichwani. Nimekwambia naenda kukugombania ufalme Tambulacheka. Alafu kumbuka sijakuja kukuomba ushauri. Nimekupa taarifa kama mdogo wangu tu.
Kaka.
Ngondo eh ae, ngondo eh ae, ngondo ae, ngondo eh ae, nalia mama, tumpe imani mwenye ngoma, ngondo lele, tumpe imani mwenye ngoma, nalia mama, tumpe imani mwenye ngoma.
Chief Tungwa.
Ndio.
Karibu katika himaya ya Tambulacheka.
Asante.
Karibu Chief Tungwa.
Ndio. Ujio wangu huu, wazee wa hima hii wamenituma. Wanasema tangu amepotea mfalme Simsimu hapa, kwa vyovyote vile nafasi hii lazima ikae mtu. Sasa wamesema hivi, ni lazima wewe ndio ushike nafasi, kwa sababu kwa watoto wao watapotea. Kwa hiyo hakuna sababu yoyote ya kufanya mashindano kutafuta watoto, kutafuta vijana wao watafariki. Wazee wamesema ni wewe, ni lazima nikushauri wewe ndio ukae na wala sio mtu mwingine. Wewe unatosha, ulikuwa karibu sana na mfalme Simsim. Hauna sababu, ni wewe ubaki wewe.
Chief Tungwa.
Ndio.
Mimi nadhani ulikuwepo kipindi Mfalme Sing Sing wa Tambulacheka anaongoza hii himaya.
Naam.
Mfalme Sing Sing wa Tambulacheka alikuwa anaiongoza hii himaya kwa mila na desturi na tamaduni zake.
Naam.
Na ndiyo maana ili apatikane mfalme mwingine lazima apite kwenye vikwazo saba. Akifaulu ndio anarithi ufalme. Sasa leo hii mimi nawezaje kupinga maamuzi yake ikiwa tayari ameshaniambia kabla hajakufa? Aliniambia, mlee mwanangu huyu, akikua zifuate njia zile zile ili kumpata mrithi wa ufalme wa Tambulacheka. Leo hii tukibadilisha, huoni kama tutakuwa tunamkiuka?
Wewe unatosha. Mimi nadhani unaweza kutoa sababu zaidi ya hiyo. Unatosha wewe kuwa mfalme wa hiyo Tambulacheka. Wewe umekuwa karibu sana na mfalme na ulikuwa mwaminifu, mlinzi mwaminifu.
Chifu Tungwa.
Ndio.
Wazee wa himaya ya Tambulacheka mpaka wanakuagiza wewe kutoa maneno hayo ni kwamba wanakuamini na wanajua wewe ukaribu wako na mimi. Nenda kawaambia hivi.
Naam.
Sababu zipo nyingi sana za mimi kukataa kuwa mfalme wa Tambulacheka. Kama unavyojua, mfalme anakuwa na nguvu kutoka kwa Mungu ambayo inamuongoza yeye kuimiliki himaya nzima. Hebu fikiria, mimi nguvu hivyo sina. Sasa basi, kama atatokea majanga hapa katikati na atahitaji utatuzi wa nguvu ya kifalme na miujiza, mimi sina. Majanga yakawa makubwa, himaya ikateketea, hamtakuja kwenye laumu mimi?
Haya basi, Tambulacheka.
Si Tambulacheka.
Gondolelele ale, gondole ae, nalia mama tumpe imani mwenye ngoma alia eh, nalia mama tumpe imani mwenye ngoma gondolele.
Gondo
Ae,
gondo
tumpe imani
Eh bwana.
Tambulacheka.
Si Tambulacheka. Tukalipo kunasikia tu ngondo ae gondo
Ae, gondolelele ae, gondolelele ae, analia mama tumpe imani mwenye ngoma gondolele.
gondo ya mama tumpe imani mwenye ngoma, tumpe imani mwenye ngoma. Eh bwana. Bwana, kweli kazi inakufaa na hii kazi ni yako.
Naam.
Mali yote.
Kabisa. Karibu.
Niseme asante na niseme shukrani. Maana nikaa nawaza na sukuti. Huyu Lindo nitamkuta wapi saizi? Atakuwa shambani au atakuwa nyumbani kwake anapiga ngoma? Nikafikiria, nikaona utakuwa hapa kwako, nikajaribu kuja nikakukuta kweli.
Da. Ni kweli. Mimi nahisi wewe ni mtu wa bahati sana ndugu yangu. Kwa sababu asubuhi nilikuwa shamba kweli. Lakini jana usiku nilipolala nilikaiota hii ngoma na nikaifikiria sana. Nikasema nikienda shamba nikirudi tu hii ngoma ninayo. Alafu ngoma hii sifahamu imewambwa kwa ngozi gani. Kwa sababu hii ngoma tangia nilivyoilisi mpaka leo haikuwahi kupasuka hata siku moja.
Hiyo tu kwa ngozi ya kiboko.
Kiboko eh? Sahihi.
Bwana, tuache huko. Bwana, nisiwe cha mwazima majamvi. Maana mwazima majamvi akienda kwa mwazima majamvi ombe jamvi kwanza anaanza hadithi zingine.
Alafu wenye shida nayo akija kuchukua safari Amekosa.
anakuwa amekosa. Bwana, niseme mguu huu wako haujiuni wa kwako na kuhusu wewe. Nikaona ndugu yangu leo nije na neno zuri na neno jema. Maana unasema kizuri kula na ndugio. Wewe mwenyewe ndio ulipiga ngoma kwa agizo la mlinzi mkuu kwamba anatakiwa shujaa Tambulacheka kumuua Shani binti mfalme. Nikakaa nikawaza, nikaona iko haja ya kuingia katika kinyang'anyiro na mimi niwe mfalme wa Tambulacheka na himaya zote zilizotuzunguka.
Lakini nikasema si busara kama nitaenda mwenyewe na huyu mtu mwingine. Lazima nikufuate ndugu yangu Lindu Lyenge. Hivyo basi nahitaji, naomba unisindikize Tambulacheka kwenda kumuoa Shani binti mfalme.
Tambulacheka.
Sing sing Tambulacheka.
Mkuu, kama ambavyo ulivyoniagiza, nimefanya uchunguzi katika nyumba ambazo zinazohitaji msaada, zipo 12.
Sawa sawa kabisa. Sasa nenda katika eneo la kuhifadhia chakula, kachukua robota 12 za mahindi, peleka kila nyumba moja robota moja.
Sawa mkuu.
Banumbe.
Naam Lindu.
Hivi na wewe una ndoto ya kuwa kumiliki mtoto wa mfalme? Na wewe una ndoto ya kumiliki mtoto wa mfalme?
Sio ndoto tu, na malengo makubwa.
Banumbe, ushawahi kufikiria?
Na sio kufikiria tu, nimewaza na kuyazua mpaka nanyanyua mguu na kuja kwako.
Sasa hivi ukuwahi kusikiaga ambao wanaokwenda kule na warudi salama?
Lindu, kushindwa kwa watu kule haimaanishi na sisi tutashindwa. Maana Mwenyezi Mungu ameumba kila mtu na bahati yake na kila mtu na nyota yake. Wala hilo sikute shaka. Alafu kumbuka mimi nimezaliwa kuwa shujaa.
Banumbe. Mimi siko tayari kuungana na wewe kuelekea huko.
Ina maana Lindu, wewe umelizika maisha kupiga ngoma. Hivi uone kama tutakuwa wafalme, tukaenda tukafanikiwa, tutabadilisha maisha yetu kabisa. Tutakuwa wenye heshima, tukaheshimika na kila mtu katika himaya. Maisha gani kupiga ngoma haya?
Banumbe, mimi siko tayari kuungana na wewe kuelekea huko. Na siko tayari tu, hata wewe nakushauri usiende. Maana unatumia hatari sana. Alafu ni ndugu yangu ambaye nakutegemea sana kijijini hapa katika imani yangu.
Lindu, ina maana umesahau kama kwenye imani kuna mwanga unaomulika wenye kuamini? Tafadhali naomba usiniangushe. Hebu fikiria, siku ya siku tukatangaza sisi kuwa ndo washindi. Wewe unafikiri utaendelea kupiga ngoma? Hiyo ngoma utatupa huko na mimi nyavu nitatupia huko.
Banumbe, najua ni rafiki yangu tangia tuko wachanga, tangia tuko wadogo, tangia tunapokuwa. Na kawaida yangu, kawaida yako kushauriana katika mambo mazuri mazuri. Mimi mwenyewe napenda sana kuona wewe mafanikio yako, lakini sio hayo. Sio nielewa vizuri. Na kwenye upande huu wa ngoma, mimi ni urithi na ile kitu hiki kipo ndani ya moyo wangu. Sitoweza kukubali kuacha kupiga ngoma kwenda kutoa uhai wangu kwa makusudi, kwa matakwa ya moyo wangu tu. Ni afu wana kijiji niwape shida, mpiga ngoma atampata wapi? Mimi sina cha kuongezea kuambia kwamba mimi sina muda au sina nafasi ambayo kwenda huko. Ukiweza mwenyewe nenda.
Huyo unamaanisha kabisa hautaki kushirikiana na mimi, wala hautaki kunisindikiza Tambulacheka. Sasa kama hutaki kunisindikiza, hata ushauri wako mimi siutaki. Naomba niache na habari zangu.
Banumbe.
Gondo eh ae, gondo eh ae, gondo ae, gondo eh ae, Ngoma gondolele, tumpe imani mwenye ngoma nalia mama, tumpe imani mwenye ngoma gondolele, tumpe imani mwenye ngoma nalia.
Mume wangu, ina maana umekataa ushauri wa wazee wa Tambulacheka?
Ndio.
Kwa nini?
Wazee wa Tambulacheka wanataka mimi niwe mfalme, na wamesema hivyo kwa sababu wana hofu watoto wao wakija hapa, wana imani watashindwa mtihani, hawatoweza kufaulu katika vigezo na masharti. Kwa hiyo wanaamini kabisa watoto wao watakufa, na ndiyo maana wamekuja kunishauri mimi niwe mfalme wa Tambulacheka, kitu ambacho hakiwezekani.
Sawa mume wangu, naomba ukubali kuwa mfalme, kwani ukiwa mfalme unaona heshima yetu itaongezeka, wana himaya wote watatuheshimu sisi. Wewe unaonaje?
Nimekabidhiwa himaya na mfalme Sing wa Tambulacheka ambaye ni marehemu. Mfalme Sing wa Tambulacheka kabla hajafariki aliniambia, mlee huyu mwanangu huyu kama mwanao, mpe heshima zote, hakikisha atakapokuwa njia ya ufalme ibaki pale pale. Yeyote anayetaka kuwa mfalme wa Tambulacheka na vijiji vyake hivyo vinavyozunguka lazima aje katika yale masharti 7. Akifaulu atamoa Shani binti mfalme na yeye ndo atatawazwa kuwa mfalme wa Tambulacheka. Sasa mimi sikupita hizo njia, nauzaje kuwa mfalme? Na ndio maana nikasema sitaki.
Sawa mume wangu, mimi naomba ukubali ushauri wa wazee wa Tambulacheka.
Mke wangu, ona wewe unahitaji mimi niwe mfalme
sana.
Umelikubali hilo?
Nimelikubali sana.
Sawa. Kweli eh?
Kweli.
Sawa. Kama unahitaji mimi niwe mfalme, sawa. Tuombe Mungu tulale salama na tuamke salama kesho. Nitawakusanya wanaimaya wote, watakuja hapa. Nitamuoa Shani binti mfalme, nitakuwa mfalme wa Tambulacheka kama unavyohitaji mke wangu.